Brother, tumekuwa tukikuona unatoa sana support kwenye event tofauti tofauti. Tumekuwa tukikuona kwenye event za music, lakini pia leo upo kwenye usiku wa tuzo za Azam. Kitu gani hasa ambacho kimekuvutia leo mpaka ukaamua kufika hapa?
Mi kwanza ni mdau wa film na ni balozi vile vile wa Azam. Kwa hiyo jambo la Azam analionyesha kama balozi lazima niwepo, lakini ni mdau wa film na rafiki yangu ni mdau, yeye ni mcheza film, kwa hiyo lazima nije kuwaunga mkono. Yes.
Na pia unajisikiaje kuwepo kwenye red carpet pamoja na Zaylissa? Tumeona kwenye mitandao vitu tofauti tofauti, lakini still leo mmependeza kabisa kuna Zaylissa. Unajisikiaje kwa kwenye red carpet?
Wewe kwa mfano ukiwa na kwenye red carpet na mtu unayempenda unajisikiaje? Swali obvious.
Yeah.
Najisikia vizuri, najisikia furaha.
Sawa. Bugatti, mahusiano yako wewe na Zaylissa umekuwa ukiyaficha ficha kwa muda mrefu sana. Hivi karibuni nadhani ni one week nyuma ndio umetuandikia rasmi sasa kwamba umewaonyesha watu nipo kwenye mahusiano na mtu fulani. Ni kitu gani hasa labda pengine nyuma kilikuwa kinakufanya mahusiano haya yawe ya siri?
Kila kitu lazima kwanza uridhike, unajua ukimexpose mtu maana yake usharidhika, na ushaona huyu tutafaa katika mahusiano na pengine kwenye ndoa.
Okay.
Kwa lazima kwanza upime. Unajua na sisi binadamu tushagongwa gongwa na vijusi jusi na vijoka joka, kwa hiyo ili umexpose mtu lazima ujiridhishe 100%. Na sasa nimeridhika, ndio maana tuko naye hapa.
Sa Bugatti, unaweza kuwajibu baadhi ya watu ambao wanasema mahusiano yako wewe na mtu umpendaye wanaona kama hayatakuwa na muda mrefu sana.
Sasa mimi nitawazuia watu kusema, kwani wao ndoa za kwao, baba zao, mama zao, shangazi zao wote sisi zimevunjika. Kwa nini wasianze kujadili hayo? Hapo nani ambaye katika familia yake hamna ndoa ambayo imevunjika? Anaandika hivyo utakuta yeye keshaachwa na mabwana 100. Mabwana tu wa kawaida 100, lakini yeye anazungumzia swala langu mimi na Zaylissa. Tukiachana tukikurudiana, kwa sababu ni mahusiano yetu sisi. Na kwa nini watu waombeane mabaya? Kwa sababu utakuta mtu anasema hivyo, baba yake na mama yake wote kila mmoja yuko kwake, dada yake au kaka yake.
Eh? Mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano anapigwa mawe kwa namna moja au nyingine. Huyu dada kafanya vile, huyu dada vile. Wewe kama mtu ambaye unakuwa naye karibu, tunamalizia kaka, wewe kama mtu ambaye unakuwa naye karibu, waga unajisikiaje?
Mimi sijali wala sijali. Yaani mahusiano, yani kusema wakisema, I don't care, yani najali nini?